We eti Bojo ni Boris Johnson. Eh?
Bojo Mwakilembe ni Boris Johnson, ni kifupi cha Boris Johnson ni Bojo. Ile Boris afu Johnson. Sasa unachukua ile bo ya mwanzo, wanachukua na ile jo ya mwanzo kwenye jina lake la pili, kwa wanamuita AKA Bojo, lakini Bojo kwa lugha ya mtaani kwetu, lugha ya mtaani kwetu, Bojo inafananishwa na kopo la chooni.
Oi.
Na kopo la chooni, unajua kopo la chooni lipoko tu pale chooni, kila mtu auye analitumia, kwa wakamwitaka Bojo.
Basi hiyo tuachane nayo.
Ndio. Ndio Mwakilembe.
Ya, Mwandagasi, kuna vitu ambavyo vinaudhi sana. Na mimi nimekasirika sana sana. Yaani kuna vitu ambavyo vinaudhi kwa sababu Afrika mahali tunapotakiwa kuitoa ni mahali ambako tumechezewa sana, kama Magufuli alivyokuwa anaongea. Tumechezewa mno, yani na Magufuli alikuwa anasema tumechelewa sana sana. Lakini sasa unapoona katika kuchelewa huko alafu kuna mtu mwingine aliyetumwa na mabwana zake huko mabeberu, alafu aje kwanza kuja kutuchezea huku akili tena, ili jambo hili mimi limenikera sana, na jambo lenyewe mimi namuongelea huyu aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, kwa sasa sijui ana cheo gani huko kwenye chama cha Chadema huko, ambaye ni Lema, ametoka Canada juzi, amekuja hapa anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu ambavyo kimsingi hata haviko. Na nikurudishe nyuma kidogo kabla sija kuruhusu uanze kuongea, maana nataka na wewe nisikie mawazo yako. Nijue kama wewe kweli ni yule yule Mwandagasi au umekuwa na wewe ni Bojo. Nikurudishe nyuma kabla hatujaenda mbali zaidi.
Ndio.
Utakumbuka kabla ya uchaguzi wa 2020 hapa, kuna mwanasiasa mmoja wa ACT Wazalendo, sasa hivi ni mwenyekiti nafikiri, Zitto Kabwe, Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe, alikuwa ana mara nyingi sana alikuwa anaonekana kwenye balozi fulani za nchi fulani za huko nje, nchi za huko magharibi huko.
Ndio.
Watu wakawa wanaweka wasiwasi kuwa mbona jamaa mara kwa mara yupo huko, na nyuma yake tunakumbuka ni huyu huyu Zitto Kabwe alizuia mkopo ambao ilikuwa Tanzania tukopeshwa wa Benki ya Dunia, akapeleka kule proposal kuzuia ule mkopo kuwa huu mkopo Tanzania isikopeshwe. Yani ulikuwa ni mkopo kwa ajili ya maendeleo wakati wa Magufuli. Akasema huu mkopo usikopeshwe kwa sababu hii serikali inaongozwa na dikteta ambaye alikuwa ni Magufuli, na hivyo akaeleza vitu vingi vingi ambavyo yeye alikuwa yuko against navyo. Okay. Sasa nisiende huko mbali sana. Juzi hapa Zitto Kabwe katoa kauli ambayo amesema kuwa baada ya uchaguzi wa 2020 kuna balozi za nchi nyingi ambazo waliwafuata wao kama viongozi wa upinzani kuwaambia kuwa tunataka tuwale, yani chagueni nchi yoyote mtakayoenda, alafu tutawapa dau kubwa ili muwe wakimbizi wa kisiasa. Alafu Zitto Kabwe akasema mimi nilikataa kuwa mkimbizi wa kisiasa.
Umesema ngoja ngoja Mwakilembe, umesema nani alipewa ofa? Rudia hapo. Nani ambaye alipewa ofa ya kuwa mkimbizi wa kisiasa? Sijakusikia vizuri.
Anasema hivi, hawa wapinzani au viongozi hawa wa upinzani walikuwa wanagombea kwa sababu zilikuwa na ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani. Waliokuwa wanagombea sasa kwenye hizi ngazi za ubunge, hawa viongozi baada ya kuwa matokeo yametangazwa kuwa maana unajua kimsingi ni Chama cha Mapinduzi ndio kilitangazwa kuwa wabunge wake asilimia nyingi sana karibia 90 nao walikuwa wameshinda. Kwa hiyo huyu Zitto Kabwe anadai kuwa hawa mabalozi wa hizo nchi kutoka ughaibuni waliwafuata hawa viongozi waliokuwa wanagombea kwa upinzani, wakawaambia kuwa tunataka ninyi sasa mchague nchi mtakazoenda, alafu mkimbie hapa nyinyi kama wakimbizi wa kisiasa. Na katika
Aliyesema Mwakilembe, aliyesema hivyo ni nani?
Aliyesema hizo kauli ni Zitto Kabwe.
Zitto Zuberi Kabwe.
Zitto Zuberi Ruyagwa Kabwe, na akasema kuwa yeye alikataa kuwa mkimbizi wa kisiasa, lakini hiyo ofa Lema yeye aliichukua akachagua nchi ya Canada.
Kwa hiyo kumbe walikuwa wanachagua nchi ya kwenda.
Ndio.
Kwa hiyo Lema yeye akachagua kwenda Canada.
Na akalipwa hiyo fedha.
Akalipwa hela nyingi sana huko Canada.
Ndio.
Na mwingine naye akaenda wapi? Ubelgiji.
Mwingine akakimbia kwenda Ubelgiji.
Na mwingine akaenda wapi? Kuna mwingine hapo na alienda wapi mwingine?
Mwingine nafikiri alikuwa anakimbilia ni huko huko Canada, ambaye kwa sasa hivi amerudi. Alikuwa anasema nimerudi nyumbani. Alikuwa
Kwa hiyo Zitto amesema kwamba hawa watu walipewa ofa wao kama wao.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwamba kuna mtu alikuja akawapa ofa wanasiasa wetu ya kwamba wakimbie waende wakapate political asylum nje ya Tanzania katika misingi ipi?
Yes. Ndio.
Kwamba watakuja kuuawa.
Kuwa wanakuja kuuawa kwa sababu aliyekuwa anatawala wakati huo kwa madai yao, hata leo hii ukiwasikia, hata Lema mwenyewe ukimsikia, kwa madai yao alikuwa ni dikteta aliyekuwa anataka kuwaua watu, kwa sababu kuna incident kweli ilitokea ile ya Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi. Kwa hiyo ile ndo wakaichukua wao kuwa aliyempiga risasi alikuwa ni nani? Ni Magufuli. Ndo ali nini? Ni maneno yao, sio ya kwangu mimi.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwamba wao wangeuawa. Kwa hiyo kwa kuwa wao wangeuawa, wakubwa zao wakawapa ofa ya wao kwenda kuishi maisha mazuri huko Ulaya, waongelee huko Ulaya, ndio?
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwamba wale Mwakilembe, naomba niulize swali kidogo hapa. Zitto yeye alikataa hiyo ofa.
Yes.
Wenzake wakakubali.
Ndio.
Kwa madai ya kwamba wangeuawa. Na muuaji walikuwa wanasema nani Mwakilembe? Ni Magufuli.
Walikuwa wanasema ni Magufuli.
Kaua watu wangapi sasa?
Sasa hapo hatujui, wao wanawataja.
Wao wanawataja?
Wao hata ukimsikiliza Lema mwenyewe anawataja watu ambao wanasema waliuawa, wengine si walipotea, yeye anawataja.
Wao wana ushahidi wa kutosha.
Mimi sijajua, nafikiri wanao, ndio maana wanakuja hadharani kwa ushahidi huo na kuanza kutaja hapo hadharani.
Mwakilembe, kwani Chadema kuna wabunge wangapi?
Wako wengi.
Mbona hawajaenda wote huko nje?
Sijajua sasa.
Kama wabunge wako wengi Chadema, mbona hao wengine hawajauawa au wenyewe wakoje?
Ndo hapo na mimi panaponishangaza.
Maana kama hoja ni kwamba walipewa nafasi ya kwenda nje kwa madai ya kwamba wangeuawa hapa Tanzania, kwani wako wenyewe?
Hapana.
Zitto ameuawa Mwakilembe?
Hapana, Zitto yupo.
Familia yake
ipo.
Sasa huyo aliyekuwa anataka kuwaua wakina Lema, wakina nani sijui huko ni nani Mwakilembe? Ni nani sasa?
Ndo hapo na mimi ninaposhangaa, kwa sababu Zitto mwenyewe si amesema yeye alikataa kuwa mkimbizi wa kisiasa.
Mwakilembe, hamnaga serikali duniani. Hakuna serikali duniani ambayo inaua watu wake. Hakuna serikali duniani ambayo inaua watu wake bila sababu za msingi. Hakuna.
Ndio.
Na Mwakilembe, rais sio serikali. Rais ni taasisi kubwa. Hauwezi mshambulia Magufuli peke yake. Na Mwakilembe, sio utamaduni wa Mwafrika, sio utamaduni wetu sisi kuwajadili watu ambao tayari walishatangulia mbele za haki. Ni ukosefu wa maadili, ni kuto kuheshimu wazee. Mwakilembe, sio utamaduni wetu sisi kuwazungumzia wale ambao tayari walishatangulia mbele ya haki, kwa sababu hawapo, hawawezi kujitetea. Mtu ambaye unaweza kumshambulia mtu ambaye yupo hai, kwa sababu ukimshambulia ataweza kujitetea.
Ndio.
Mwakilembe, pengine huenda Magufuli angekuwepo leo.
Yeah.
Pengine huenda Magu angekuwepo leo Mwakilembe. Nina hakika angetushangaza.
Sana.
Nina hakika hawa watu singeona tena. Kwamba wao kimbia nje ya nchi. Tanzania na watu milioni zaidi ya 60 hii, sawa? Wewe akuue wewe kama nani?
Hapo sasa.
Akuue wewe kwa lipi? Kwani Mwakilembe, Lema alikuwa ni mbunge?
Hapana.
Kipindi Magufuli yuko madarakani, Lema alikuwa ni mbunge?
Kipindi hicho ilikuwa hapana.
Na Mwakilembe nauliza, kipindi hicho wanakimbia nchi, wao walikuwa ni wabunge?
Hapana.
Walikuwa sio wabunge, sio? Nauliza Mwakilembe, walikuwa ni mawaziri?
Hapana.
Au Lema yeye alikuwa ni makamu wa rais? Au alikuwa ni nani ndani, yani alikuwa ni nani yeye ndani ya serikali hii?
Hapana.
Yeye ni nani ili auawe? Mwakilembe, naweza nikwambia hivi, katika nchi hii Hii katika mchango wa taifa hili, uwe ni kisiasa, iwe ni kiuchumi, iwe ni kijamii. Tukianza kuandika historia leo, historia ya taifa letu, historia ya kizalendo ya taifa letu, Lema ana nafasi
Kweli.
kwenye ukurasa wa kwanza kabisa, kwenye ukurasa wa kwanza kabisa wa kitabu cha kizalendo cha Tanzania au cha Afrika, Lema hana nafasi. Siku zote mpinzani huwa hana nafasi, mpinzani haandikwi kwenye kitabu cha historia, kwa sababu Mwakilembe, wewe umetoka zako huko Canada, umekuja nchini, hukuwepo kwa miaka si mitatu si minne, hukuwepo hapa nchini. Unafika nchini unaanza kutukana watu ambao huku yani huna uhusiano nao, unaanza kutukana wakina mama, unaanza kutukana bodaboda. Mwakilembe, nimekusikia unasema kwamba waliokwenda kumpokea Lema uwanja wa ndege ni bodaboda, si ndio?
Ndio. Yes.
Si bodaboda?
Bodaboda kama 1000 hivi.
Bodaboda ndio uliyekwenda kumpokea Lema uwanja wa ndege. Unarudi tena, wamekaa bodaboda hao wanamsikiliza, unawaambia bodaboda ni laana Mwakilembe.
Kuendesha bodaboda laana.
Sasa kuendesha bodaboda ni laana. Sasa jiuliza Mwakilembe, waliompokea Lema ni wakina nani?
Bodaboda.
Waliompokea Lema ni wakina nani?
Bodaboda.
Sasa iweje tena Lema huyo huyo aseme bodaboda ni laana? Mwakilembe ni hatari sana.
Sana.
Alisema Mwami Lokoko, Singe Mwambi Mwami Lokoko, aliyosema kwamba unajua kila mtu ana akili Mwakilembe, kila mtu ana akili, kila mtu ana akili. Akasema lakini sio kila mtu ana akili timamu.
Yeah.
Hii ikae vizuri Mwakilembe. Kila mtu ana akili katika dunia, lakini sio kila mtu ana akili timamu.
Timamu.
Mwakilembe, nikwambia jinsi ya kwamba wakina Macron wale Ulaya wale, wakina Elizabeth Truss sawa, wakina Boris Johnson sawa, haimaanishi kwamba wale watu wana akili, hapana, ila mifumo yao inawabeba, mifumo ndio inawabeba, sawa.
Kweli.
Mwakilembe, watu waliomsapoti Lema 2008, 2010 sio hawa leo hii,
Yeah.
sio hawa leo hii.
Hii.
Watu watakaompigia kura Lema 2025 sio wa 2010. Sawa. Unapokuja kuongea na watu lazima uwe na hekima. Unajua Lema anahisi anaongea na wahuni. Shida ya Lema anahisi anaongea nani? Na wahuni.
Na wahuni.
Kumbe Lema haongei na wahuni, unaongea na Watanzania, unaongea na watu wenye akili timamu, huongei na wahuni. Alafu Mwakilembe aache siasa uhuni uhuni,
Ndio.
asimame aongee vitu vyenye msingi.
Yes.
Sasa hivi wanamharibu mpaka Mbowe, wanamharibu mpaka Mbowe. Mbowe naye anaongea, kuna muda anaongea lugha fulani za ambazo lugha za mtaani, lugha za kihuni ambazo hazina maana.
Sio.
Mwakilembe, Afrika inahitaji viongozi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri.
Ndio.
Wanatakiwa waongee kitu ambacho kinamgusa kila Mtanzania, uwe Chadema, uwe CCM, usiwe na chama, uwe Mkristo, uwe Muislamu, ukiongea jambo wote wakuelewe.
Yeah, yeah.
Amefika mjini anashambulia viongozi wa dini. Sasa wewe umetoka Canada, watu wamekuja kupokea wa kutosha. Unafika mjini unaanza kushambulia viongozi wa dini.
Na miongoni mwa wafuasi waliokuja kukupokea ni waumini wao.
Yaani unafika mjini kama mbunge, umefika point yako ya kwanza kabisa ni kushambulia viongozi wa dini. Lema ajua ya kwamba Afrika inahitaji ufumbuzi wa changamoto ambazo tunazo. Afrika inahitaji ufumbuzi. Waafrika wanataka kuona unatoa solution.
Yeah.
Lema anataka atoe solutions, atoe ufumbuzi wa changamoto ambazo zipo.
Eh. Mhm.
Umeshika maiki dakika 50 unatukana watu, mara Magufuli, mara si viongozi wa dini, mara si bodaboda, mara si bei ya mahindi imefanyaje.
Mm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, Waafrika hawa wa leo sio wajinga, wanahitaji kusikia ufumbuzi zaidi kuliko matusi, kuliko kejeli.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwanza Mwakilembe,
Mm.
wewe kama kiongozi unapata wapi muda wa kuanza kushambulia watu ambao sio wanasiasa?
Eh. Ah, ah.
Unapata wapi muda wa kuanza kushambulia watu ambao sio wanasiasa, watu ambao wamekutangulia?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Mwakilembe, ukiona kiongozi amesimama jukwaani, baadaye aongelee matatizo na ufumbuzi wa changamoto zilizopo, isipokuwa anatukana watu, huyo kiongozi Mwakilembe hafai hata kuwa nani mpando wa balozi,
Mm. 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 Kweli.
hafai kabisa.
Kweli.
Na aina hiyo viongozi Mwakilembe ndio hapa tunaita vibaraka.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kibaraka unakuwa wewe unashambulia mpaka mambo ya msingi.
Mhm. Mm.
Mwenzako amekuja ametoa milioni 100 kwa sababu ya akina mama, milioni 100 hapa akina mama, wewe unakuja unaona kama milioni 100 ni uchafu hivi, eh?
Mm. Mm. Eh, eh.
Yaani kama takataka hivi.
Eh.
Wewe umekuja umekaa kama dakika muda mrefu, umekuja unatoka na bodaboda unashambulia akina mama.
Mm. Mhm.
Yeye anaita Mwakilembe, nikuulize swali Mwakilembe.
Eh.
Kwani Lema yeye amefanya nini?
Hakuna.
Yeye tangu amekuja hapa amefanya nini?
Hakuna alichokifanya, hamna.
Lazima Mbowe ajue kuwatengeneza hawa watu.
Ndio.
Alafu mimi nadhani imefika sehemu hawa watu hawamuelewi Mbowe.
Eh, eh.
Mimi nadhani imefika sehemu hawa watu, hawa viongozi wa kina Lema hawa, nadhani kama sio hawafuati ushauri wa Mbowe.
Eh. Mm.
Alafu pia Mwakilembe, lazima kuwe utaratibu kwamba kila kiongozi, kila mbunge, kila aliyekuwa mbunge, kila kiongozi wa Chadema lazima apewe ajenda ya kuzungumza.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Waache uzamani wa kuongeaongea ovyo, kuropokaropoka.
Eh.
Lazima wawe na ajenda ya kuzungumza.
Eh.
Mwakilembe, unaongea huna ajenda, unaongea hujaandaa hotuba yako, unaongea ongea tu ovyo bila utaratibu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Lazima utaishia kutokana na watu.
Mhm.
Lazima uwe na ajenda.
Mm. Mm.
Huko Mwakilembe wanapokuja Mbowe, ina maana Mbowe huwa hawapendi utaratibu hao.
Mm. Ah, sidhani kama kuna utaratibu anawapa, kwa sababu yani ukiangalia huyu Lissu aliporudi huku madai makubwa ni hiyo ya Magufuli. Unakuja huyu naye anatukana Magufuli, anatukana wamama, anatukana bodaboda ambao ndo wameenda kumpokea. Haijaishia hapo, ameingia kutukana viongozi wa dini. Hivi kweli, labda mimi nikuulize ndugu yangu Mwandagasia, leo hii mtu hela ya kwake ya mfukoni kwake, sio hela ya serikali, ni ya kwake ambayo angetamani kufanyia chochote na angeweza kufanya, lakini ameamua ile hela aende awashike mkono wale wa mama, kwa sababu soko lile liliungua pale na Lema hajakanyaga pale, soko limeungua, wala kuongea chochote wala kuwasapoti kwa chochote. Lakini mtu tu ameamua, yani mtu wa Mungu huko, sio ameguswa na Roho Mtakatifu kuwa nenda kawasaidie wale watu milioni 100 pale. Leo unakuja sasa, wewe unatoa milioni 100, shit man, najua unatoa milioni 100, alafu huku nyumba ya mwana yani unaona ndio hiyo unayosema sasa. Mbowe hawapi vijana wake ajenda, hawana ajenda. Yani anashindwa, hao vijana wanashindwa kuaddress matatizo ya watu, wanashindwa kuaddress tatizo, yani wanaongea vitu vya ajabu vya ajabu. Ndio maana yule mwingine unaona ametoka Ubelgiji anayoongea, anakuja tu kuongea bei ya maharage na nyama vinafanana, sijui nini na nini. Kwani hakuna mambo mengine ya kuyaongea, mambo ya msingi? Hakuna vitu yani mimi sijui bwana, nikianza kuongea hapa sijui.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana, lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba Mbowe lazima aweke utaratibu
Ndio.
kwamba lazima wabunge hao wamheshimu mwenyekiti wao.
Mhm.
Ni aibu,
Mm.
ni aibu mno. Mwenyekiti yuko pale Mbowe Alafu vijana wake wanaongea ujinga huku, ni aibu.
Eh. Ndio.
Lazima wapige simu waongee nao.
Ehe.
Mbowe ni mkongwe, anafahamu hizi siasa tangu 92, lazima awapigie simu aongee nao, lazima wawe na ajenda, wasio waropokaji.
Ndio. Mhm. Kweli. Kweli.
Mwakilembe, hawa ni waropokaji hao,
Wanaropoka kweli.
hawa ni waropokaji Mwakilembe.
Sana.
Lazima mwenyekiti Mbowe aweke utaratibu wa kuwanoa na kuwaambia utaongea hiki, utaongea hiki.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mbunge, mtu ambaye anayekuwa mbunge anaropoka tu Mwakilembe, kwa nini?
Mm. Ndio hatuelewi sasa, na sisi tunashangaa. Labda nirudi kwenye ile kauli uliyowahi kuiongeaga kuwa mtu yeyote ambaye alikuwa mwanasiasa akatoka nje ya Afrika akaenda kukaa huko, akirudi huko hafai kuwa kiongozi.
Anakuwa ni mdosho,
Ndio.
anakuwa ni mdosho Mwakilembe, kwa sababu
Mm.
Mwakilembe unapokuwa kiongozi
Mhm.
wa jamii ya watu zaidi ya 100,000, Arusha ni kubwa.
Ndio. Eh. Aha.
Unapokuwa kiongozi hii nchi, kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia.
Yeah.
Weka ajenda maalum, weka ajenda muhimu, ndio maana ya uzalendo.
Mhm. Yes.
Nashangaa kwa nini Mbowe hawa bunge wake hawa wanakuwa wa kawaida kwa mtu mwenye akili timamu, kwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri.
Mhm. Mhm. Ndio. Eh.
Wabunge wa Mbowe hawa viongozi wake wanakuwa wa kawaida, wanapoteza ule utamu, yani wanapoteza, yani wanakuwa ni watu ambao ni sio wa kawaida tu.
Aha. Mm.
Unaposhindwa kuwa na ajenda maalum kama kiongozi, umeshika maiki, unaongea na watu, huna ajenda, mwisho wa siku utakuwa ni mropokaji tu.
Mhm. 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 Mhm.
Haya, umetoka Canada,
Mm.
tunaamini Canada, mtu alitoka Ulaya kabisa anakuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, au
Mm. Eh, eh.
ndivyo tunavyoaminishwa kwamba mtu akitoka Ulaya anakuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, maana kule unakuwa una hela, alafu unakuwa umeelimika, umepata nini, umeelimika lakini hujastaarabika.
Eh. Eh, ana hela. Eh. Ustaarabu. Mm.
Kwa sababu kusoma nje Mwakilembe unakuwa na sifa mbili.
Mm. Mm.
Sifa ya kwanza unaelimika,
Mm. Mhm.
maana uko nje unaona wazungu wanapambana.
Mm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbao duniani.
Mhm. Yes.
Alikokuwa Lema huko, alikokuwa Lema, hiyo ni Canada, ni nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbao duniani.
Eh. Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa kilimo cha ngano duniani.
Mhm.
Alikokuwa Lema huko, Lema sio Canada.
Mm. Eh, ndio.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa uuzaji wa mafuta ya kula duniani.
Mm. Mhm.
Hiyo ni Canada. Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza, ina jeshi pia vile vile ya kutosha duniani.
Mm.
Sawa Mwakilembe.
Mhm.
Mwakilembe, Canada ni nchi ambayo inaongoza kwa ufugaji pia ipo duniani.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa Mwakilembe.
Mhm.
Ni nchi ambayo inaongoza kwa kutoa scholarship
Mm.
duniani.
Mm.
Sawa Mwakilembe.
Mm.
Angetoka Canada, angekuja hapa, angesema kwamba jamani, ndugu zangu wa Arusha, nilikuwa Canada,
Mhm. Mm. Mhm.
nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kuhusu kilimo, tukalime, tuzalishe.
Mm. Eh. Mhm.
Angetupa data, angetupa mtiririko wote wa Canada, akifafanulia hapa, na sisi wa Afrika tufanyaje tuwe kama Canada.
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Sasa kiongozi unatoka nje.
Mm.
Mimi Mwakilembe nilikwambia siku moja, hawa watu bwana,
Eh.
mimi nikwambia nikasema Mwakilembe, hawa watu bwana hawa,
Eh.
Mwafrika aliyekwenda Urusi
Eh.
Mwafrika aliyekwenda kusoma Urusi ama kuishi huko,
Mhm.
akirudi Tanzania, akirudi Afrika, anakuwa very unique,
Eh. Mm. Yeah.
anakuwa ni mstaarabu, anakuwa mtu ambaye ni mkashi, mchapakazi, mtu mwenye kuona matatizo mapema.
Mhm. Mm. Mm.
Mwafrika huyo huyo Akienda Marekani,
Eh.
kuna bwana mmoja aliniambia, Mpoki,
Mm.
kuna ndugu yangu amekuja Afrika,
Aha.
yaani Mtanzania huyo, ametoka ameenda Marekani, amekaa kwa amepiga piga kapata dola kama 2,000.
Ah. Eh. Mhm.
Sasa anakuja Afrika, umeona upuuzi?
Mm. Ehe.
Aliyekuwa ananihadisia ni padri,
Ah.
ni Mrwanda kama sio Mrundi.
Eh.
Akaniambia kuna Mtanzania anakuja Marekani, anafanya kazi ngumu kwa shida, kwa masengenyo, akipata hela anarudi Tanzania, anakwenda kukaa kwenye hoteli ya bei mbaya wiki 2, wiki 3, akikaribia kuishiwa anarudi tena Marekani.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Marekani. Eh.
Sasa hiyo ni akili hiyo?
Ah, ni tope hilo.
Yaani yeye akija Bongo hapa kuwatambia wenzake kwamba yeye ana hela, kuwatambia wenzake na nini.
Mm. Eh. Mhm.
Mtanzania Mwafrika anayeishi Marekani na Mwafrika anayeishi Urusi, hawa watu wakija Mwakilembe ni watu wawili tofauti
Mm. Eh. Aha. Kweli.
tofauti. Wanaoishi Marekani wengi wakirudi Tanzania wavivu, wazito, midosho, hawachapi kazi.
Ah. Aha. Aha. Aha.
Wanasikia you know, shit. Wewe unakuwa tayari ushakufa kifikra.
Eh.
Umetoka nchi kubwa kama Canada,
Eh.
umeshindwa kujifunza hata kilimo, umeshindwa kujifunza hata basi umwagiliaji wa mboga mboga, umeshindwa kujifunza Canada inaendeshwaje.
Eh. Ah, eh. Eh.
Badala uje Afrika utupe njia, mbinu mpya, namna gani ya kutatua changamoto zetu, unakuwa na wewe mtu wa michongo michongo.
Mm. Mm. Alichokuja nacho mi nilichokiona ni hiyo, shit man. Yani yale ulikuwa unayaongea mtu no no you know, yeah man, kama man, ndo hiyo.
Sawa. Ni Mtanzania, ni Mwafrika, ameenda Marekani, anakuja Afrika kusalimia ndugu zake, ni bapa, starehe, sifa nyingi.
Eh, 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 eh. Mm.
Kwani Marekani ya kwako?
Hapana.
Eh?
Mm-mm.
Kwani Mwakilembe, nazungumza Marekani ya kwako?
Mm-mm.
So wengi ukienda kuwa wanakuwa brainwashed, Mwakilembe.
Mm. Kweli.
Wanakuwa brainwashed. Wakirudi wanakuwa wapumbavu, wanakuwa wajinga.
Aha. Mhm.
Umeona? Hawazungumzii kuhusu Afrika tena.
Mm.
Umeona? Wanapamba pamba, wanalemba lemba, matusi mengi.
Mhm. Mm.
Hautawasikia wakizungumza mambo ya msingi. Kazi kubwa watakayoifanya ni kuishambulia serikali.
Ah. Mm.
O Magufuli huyu, o Samia huyu, o nani yule.
Mm.
Ndio kazi kubwa walioifanya miaka yote, maana huko ndo kushiba kwao, huko ndo kula kwao.
Mm. Mhm.
Na ujinga huu ndo nasema watu sio wazalendo, ni vibaraka.
Mm. Yes. Yes.
Unakuja Afrika unakaa kabisa, unaongea mbele ya umati wa watu
Eh.
labda 2000 kukusikiliza,
Mm. Mhm.
unatukana viongozi wa dini
Mm.
wanakusikiliza, unamdharau mtu ambaye kawasaidia wakina mama, wakina mama ambao wanapitia changamoto nyingi sana.
Mm. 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 Mm.
Mwakilembe, mimi nikukumbushe kitu kimoja.
Mm.
Alisema Chinua Achebe pia kwamba the problem of Africa is leadership.
Mhm.
Tatizo kubwa la viongozi wa Afrika la Afrika ni uongozi.
Mhm.
Tuna shida Afrika kwa sababu ya uongozi.
Eh.
Dogo mmoja alikuwa ni mtu wa wapi, sikumbuki vizuri,
Aha.
alipewa scholarship.
Eh.
Dogo tu Mwafrika mdogo nesi Ghana kama sikosei, West Africa huko.
Eh. Ah.
Dogo na akili nyingi sana.
Eh.
Akapewa scholarship kwenda kwa mataifa 15.
Aha.
Wakampa scholarship. Unajua wazungu wakiwa na akili wanakuchukua.
Mhm.
Wakiwa mpumbavu una akili wanakupa political asylum.
Mhm.
Alafu wanakulipa. Si una akili? Ukiwa na akili wanakupa ofa kubwa, ukafanya kazi NASA huko, ukafanya kazi SpaceX, ukafanya kazi Pentagon, ukafanya kazi kwenye European Union Commission. Ukiwa na akili hawataki uwe mwanasiasa. Unajua Mwakilembe, wanasiasa ni moja la daraja la wapumbavu. Politicians always are stupid. Wanasiasa ni moja ya level ya wajinga, kwa sababu wao ni kama vile mashabiki. Huyo dogo yeye alikuwa nafasi ya kwenda kusoma huko vyuo vikubwa vikubwa, Mwakilembe, akasema hapana, siendi popote, nitabaki Afrika. Siendi popote, nitabaki Afrika.
popote,
Akasema kwa sababu nikienda kule Marekani, nikirudi kule sitaweza kuitumikia nchi yangu. Mwakilembe, the problem of Africa must be solved by Africans themselves. Hauwezi wewe matatizo ya Afrika, shida ya Afrika ukaisomee nje. Yaani shida za Afrika wewe ukasomee nje. Mwakilembe ni hatari sana. Wanasiasa hao Mwakilembe wamekuwa wakitumika kwa kipindi kirefu mno. Mwisho wa siku mwishoni mbaya sana. Jonas Malheiro Savimbi, Afrika Kusini. Jonas Malheiro Savimbi kutoka Angola alikuwa mtu sana miaka ya 70. Baadaye Savimbi akawa brainwashed, akapewa mwaliko mwaka 1981 kama sikosei. Savimbi akapewa mwaliko, akaenda kuonana na aliyekuwa rais wa Marekani Ronald Reagan kwenye nyakati hizo, akapewa sumu, akapewa pesa, akarudi akaanza kuua Waafrika wenzake. Savimbi mpaka mwaka 2022 na 2002 mpaka Savimbi umauti unamkuta, mpaka Savimbi anauawa 2002 alikuwa amesababisha mauaji na vifo vya watu 260,000 mpaka 300,000.
Chini ya Angola.
Ujinga huu. Alikuwa ni kiongozi mzuri.